Mimi ninaamini jengo ni kweli ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni huduma kutoka kwenye jengo hilo. Kama tutakuwa na jengo zuri la maana la ghorofa 5, tukasema tumelijenga kwa muda mfupi tena kwa nafuu, halafu huduma zikawa mbaya, jengo hili halitakuwa na maana yoyote. Nataka nitoe wito kwa REA kwamba jengo hili uzuri wake ni lazima uonekane vile vile kwenye huduma, kuanzia mapokezi mteja anapoingia. Ningetamani kuona mtu akitoka kwenye jengo hili kama amekuja ana huzuni, arudi akiwa mwenye furaha. Kwa nini? Kwa sababu amepata huduma iliyo bora zaidi. Na kwa hiyo na kuachieni hiyo kazi, tunataka huduma na matokeo ya haraka kwenye jambo hili. Lakini niwapongeze sana sana bodi ya REA. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nilimwambia mwenyekiti wa bodi ya REA, na wakati nimekutana nao wakati nazindua bodi hii, nikawaambia ninyi ni wa vijijini, nendeni vijijini. Ni bora ulaumiwe kuwa mwenyekiti mtendaji kuliko kuwa na taasisi ambayo baada ya muda itampa kila aina sababu ya yule anayeiunda kuivunja. Nendeni vijijini mkazindue miradi. Lazima tufike mahali hili jambo liwe la kwetu wote, lisiwe la waziri. Nafurahi kwamba bodi ya REA kila wakati ukiwaona wako vijijini wanakagua miradi na wakandarasi wanahimizwa kumaliza miradi yao kwa wakati. Kwa hili mnastahili pongezi sana mwenyekiti wa bodi pamoja na bodi yako. Watanzania wanataka huduma bora. Vyeo vyetu, mamlaka tulizonazo zina maana tu kama Watanzania wanapata huduma bora. Na leo kwenye tukio la leo nataka niwapongeze sana sana kwa kweli kwa kazi hii.